Bananiita ku telefoni ase Chombo, bibi yako anajifungua tena mapacha. Nasema sasa hivi watoto viko wawili, maki nitafute jina mbili sasa kitofauti. Naona shanga kwanza napiga dansi lulululu kubota kubota kubuta lenge pipi atonde abalaye moto munyumba ye mwalela mwana ye atonde pepeleke maoma shangazi danse danse mi akili ko tu kujina. Nasema mtoto wa kwanza nikimuita Kati, wakati atakuwa navurugana na bwanake, bwanake atakuwa anamwambia tutaona katikati yangu na wewe nani njoo bwana munyumba. Ah. Nipatie mtoto jina banduku, jina na kwa inaumba jina. Hapana kuparaparamia tu mtoto shamuzindika lujina masumbuko mahangaiko siwe nani. Jina nakuwa inaumba. Najiuliza wa pili nimwite Bita, batakuwa najiuliza ni Bitakwira, ni Bitaomba, Bitajileta, ni Bitaga nini? Najiuliza majina. Shangazi yako tu mudansi. Dansi shuka nabo papa Chombo, bani mwangie bunga, bafanye hivi. Nasema ama nimupatie jina Azawa. Batakuwa namuita Zaburega, za Kamituga, za Mboko, za Munyakiri, za wapi? Msiko nacheza na majina banduku. Jina naombaka. Najiuliza, au nimuite Nene. Nene. Mnanenepa. Ah, neema ya Goligota ni kama bahari kubwa. Ah. Okay. Nilikuwa nasema mbona si kumwambia kesho unafikiri utanenepea mwewe nyumba? Na waza maji jina na koke naumba banduku. Tafuta jina yenye italeta mafaa kwa mtu. Ah, jina na koke naumba. Pana kuparama paramia tu. Deli, ni Delila wa Samsoni, ni Deli nani? Majina yenye mko mnapatia watoto iko ay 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 ay. Ase mtoto unampatia jina ya Tobi. Tubiombe, tubinyangule, tubilogote, tubizindike. Majina gani mko mnapatia watoto? Aseme mbavu, ni mbavu moya? Ule mwenyewe hawezi peleka hata kutayere. Mbavu ni moya. Nasema hao ni mtanike tu jinangu na bamwite basi Chombo. Batakuwa namuuliza ni chombo lilo, chombo nini? Chombo cha Bwana. Chombo cha Bwana. Okay, ina make sense. Unasikia manake? Asema hao. Nipatie wa pili jina Mao, maombolezo, mashindikizo. Na ikala shangazi yako kudansi tu. Ya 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 ya. Asa kila asa kila asa. Nangwekwe asa kila asa kila. Nangwekwe. Nasema nipatie jina Bea. Bea nani? Beatrice. Bea nani? Ni Bea nani? Najiuliza bandoko. Nipatie mtoto jina gani? Bukuru. Bukurutu. Atakuwa namuita ni Bukurutu huyu, ni Bukurutu ya wapi? Najiuliza nipatie. Banduku, kwa tunaangalia majina yenyewe tutapatia watoto. Jina naumba mtu wa Mungu. Aya aya. Hivi ushajiuliza nani mwenyewe alipatiaka samaki jina? Samaki mwenyewe alipatiaka jina unaiona? Buchafu yote, vyote vinaenda tupiwa Mtanganyika mwenye samaki iko. Lakini haimalizaki butamu ya samaki. Na njoo yenyewe nafaka samaki kwa butamu. Sikia nikwambie ndugu yangu, aya aya aya. Takataka ya leo inaweza kuwa mboleo ya kesho. Ule mwenyewe uko naona leo afai mu maisha yako, kesho ndo anaweza kuwa vitamini kwako, kesho ndo anaweza kuwa msaada kwako. Buchafu yote tunatia nje yote. Banaenda mwanga Mtanganyika. Hii buchafu yote. Lakini tushacha samaki, si ndio naongezeaka samaki utamu? Acha kuchafulana, acha kudharau binadamu aliyeumbwa na Mungu. Hautajua maisha ya kesho. Maisha ni ya Mungu mtu. Hawezi nielewa. Hawezi nielewa mtu wa Mungu. Maisha ni ya Mungu. Niko najiuliza sasa nitandike mtoto jina gani sasa? Niko majina bayomba, siwe maagano yenyewe bayomba balifaka kama na mizimu, kama na vitu gani? Mimi sijui yako. Nimwite jina ya nani? Nimwite jina ya Pasi. Yeye ndio atakuwa anagomea watu manyo, manguo na repase. Nipatie mtoto jina gani? Mimi nachanganyikiwa siwe. Nipatie mtoto jina. Najiuliza mu mama jina zote zenye ziko. Jina gani yenye? Banduku ni nipatie mtoto. Unajiuliza jina ndapatia mtoto. Sio mtoto. Nimupe jina gani? Mpaka mimi nachanganyikiwa kujiuliza. Lakini shangazi yeko mu dance. Dance. Moya kwa moya mate shangazi yeye. Shangazi ko mu dance ku. Wangwekwe wangwekwe.
Ndakalisombe ndakalisombe na mwana gweri dolare oyigalise bichi mukashombera abana babinywe. Shangazi anapiga dansi akamata nyimbo ya wokovu. Nimefika kwake Chombo bibi yake anazala anazala bimapacha na machafu ya kunona hii roho yangu inaimba. Shangazi ko mudansi nye niko na waza tu manuko jina nye ndapatia watoto itakuwa ni jina gani nye ndapatia watoto njo niko na waza bandu. Jina naumba mtu wa Mungu, hapana kucheza na jina. Jina. Samaki nanifunzaka vitu vingi sana. Sasa niko na kalanga samaki. Naonja kwanza kidogo. Najiuliza Mungu, hivi utamu gani yenye ulitia kusamaki yenye nazidia mama kulondoa? Samaki buchafu yote natupiwaka mumai, buchafu yote kila nini wayake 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 mule mule mumai. Lakini ndio nafanya samaki kuna vitamini. Samaki kunaona ile maneno yenyewe iko bana kuchafula. Ayayaya, Mungu ataigeuza baraka. Ile laana yenyewe iko bana kusukumia, Mungu ataigeuza mafanikio. Ile matusi yenyewe iko bana kusukumia, Mungu ataigeuza kuwa ya. Naona ukiinuliwa mtu wa Mungu, naona ukisonga mbele, naona mbingu zinapanga zikuvute machozi. Naona Mungu na wanawake wa kweli wanakusanyika, wanafanya shauri juu yako. Unasema tumvute machozi sasa. Dada yetu tumvute machozi, kaka yetu tumvute machozi. Hapana machozi huyu huyu wenu wa mkartie. Machozi kilio nyoko nalia miaka na miaka. Naona mbingu sasa zinakukumbuka. Acha nikupe mfano mtu wa Mungu. Hii ni buyoga. Hii ni buyoga. Sawa, sio tafamia mwana samaki. Hii ni buyoga hii. Buyoga hii, buyoga. Buyoga inatokaka mumuti, samaki ko mumai. Lakini sanda fa mixage na bachanga baba wawili. Buyoga na samaki. Hata ukiambia fiancé wako, Papa au mama ulipiga nini? Sheri nilikupigia samaki na buyoga. Yeah, ile siku tajiluma. Unashaka tu wenzako. Ewa mimi na wai yangu. Mwenye uko na dharau. Wenda nabeba nyota yako. Wenda nabeba muujiza yako. Wenda kesho mkikutana nyinyi wawili mnafanya mambo makubwa. Au ukanielewa mtu wa Mungu. Uliza historia ya samaki na buyoga bakuwahi kuwa marafiki. Buyoga na kuwa kamumuti, samaki ya baharini. Lakini kibachanga pamoja vinaleta gubu tamu. Supu ya kukaza. Hawezi nielewa mtu wa Mungu. Hawezi nielewa. Hawezi nielewa. So nachanga samaki na nani? Ya. Sanda kia katakata huko mabuyoga nabo natia kidogo kidogo. Ay ya kuvichanga hivi. Unakula supu mpaka unasema ye. Chumvi iko wapi? Unatia na tu chumvi banduko. Ayaya, mbingu iko inawaza jinsi itapita. Mbingu iko inawaza jinsi ayayaya. Mbingu iko inatayarisha viungo ajili yako. Mbingu iko inatayarisha furaha ajili. Ayayaya. Sasa mbingu itakuunga kisawasawa na kukutanisha na ule wako, mbavu ya mbavu yako, mfupa mfupa yako, nasema nyama katika nyama yako. Mtu wa Mungu utainuliwa. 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 Utaona tu baraka ziko zinakuya. Pole pole, pole pole, pole pole. Mbingu mana kwa mana kushimele tu kwa mbali. Njole da Zubeda huyu. Mbona kwa tafanana Zubeda? Sasa alikuwa shabakia mbavu moya. Mbona kamwili kanakuya ama iko yai. Na bamama bataanza kukukwepa, wanaanza tafuta njia. Anacha njia karibu, anapita njia mbali hivi. Wengine bataanza tembea salipondo, sa kilema, ndiko anatafuta njia bakujigonga huku. Wengine bataanza jiulizisha bei ya bitika, bei ya karanga. Juu angalie jinsi ya kukwepa. Mtu wa Mungu, jipe moyo. Maisha ni ya Mungu. Buchafu ya leo inaweza kuwa mboleo ya kesho. Ukiona dharau inazidi, ujue heshima inakaribia. Ukiona mateso inazidi, mtu wa Mungu, ujue neema inakaribia.